Utazikuta ndani ya flash.
Maisha ni hesabu kali. Ni lazima uzichange karata zako vizuri ili kuyashinda mapambano. Ndivyo ilivyo kwa Amani Kibegi, muuza pweza eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam. Haijalishi anapitia changamoto kiasi gani, lakini ameamua kuifanya biashara yake kuwa furaha na tulizo la moyo wake.
Utazikuta ndani ya flash.
Na hapa anaeleza harakati za maisha zilivyomsukuma kutoka nyumbani.
Kwa jina naitwa Amani au Kibegi Pweza, nimetokea mkoa wa Tanga. Ni bwana, shughuli yangu kubwa ni kama hivi mnavyoona, au shughuli ya pweza, mimi ndo kazi yangu.
Lakini kabla ya kuamua kujitosa kwenye biashara hii, mambo yalikuwaje?
Mimi kabla ya hapa nilikuwa kwenye masuala ya kuuza mayai. Sasa baada ya hivi, yani ile kupita pita, watu wakaanza kunishawishi, bwana, achana na hiyo kazi, kuna kazi nzuri ambayo itakupa muda wa kufanya hapo, itakupa maendeleo kwa haraka. Umeona?
Amani anasema alianza biashara hii miaka 3 iliyopita na tangu hapo imebadilisha maisha yake na sasa ni mtu mwingine kabisa.
Nimeanza hii kazi 2022 mpaka sasa hivi nipo, namshukuru Mungu. Umeona, nilichopata nimekipata, nimejenga kwa bidii hii kazi yangu. Umeona, kwa hiyo ni kile ambacho wewe namshukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Panda shuka hazikosekani. Amani anasema katika biashara akili kichwani, kwani mali bila daftari huisha bila habari.
Wewe zamani kwenye hii biashara ilikuwa vipi? Unavyokula unagewa, maana kwenye hii kazi haikosi mchuzi wa pweza. Lakini baadaye tulivyoona kwa faida, yani hasara tunaipata, ndio tukaanza inakuwa shilingi ngapi? Tukaanza kuwauzia wao michuzi ili kufanya au kukidhi ile hasara unayopata.
Ila binadamu, Amani anasema kuna wengine wanadhulumu waziwazi kwa kula zaidi ya bei waliolipa, lakini kamwe haimrudishi nyuma.
Yaani kwa kawaida ni wewe ndio maana wewe niko pale pale kwa kusema, yani kazi kama hii huwa unachukua mtaji mkubwa, alafu sasa ushajua kama hapa hata kama watu waje wale kiasi gani, bado faida yangu itakuwa pale pale tu.
Swahiba, ukitaka kujua utamu wa ngoma, ingia kati ucheze. Na huu ndio utamu wanaosikia wenye mahaba na kachori. Hapa unaingia kwa lengo la kutumia shilingi 500 tu, lakini kufumba na kufumbua macho 10,000 imeondoka. Mimi ni Doto Lameck wa Daily News Digital.